Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa bwana, msimu huu wa Valentine wana mchongo wao mpya. Mchongo si mwingine, ukinunua simu ya Spark 5 Pro utapata nafasi ya kuingia kwenye draw ya kushinda nafasi ya kwenda kulala na kapo wako pale Serena Hotel, lakini pia kushinda zawadi mbalimbali kama headphones na vitu vingine kibao. Na lakini pia nsiwasahau Lifeline Technologies. Leo nimekuja kumtembelea Happiness, mimi namuitaga Shem. Of course ni baby mama wa BEKA FLAVOUR. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa masuala mazima ya burudani, basi utakuwa umekutana na sura yake hapa katikati kwenye moja kati ya videos ambazo zinafanya vizuri sana, ambazo zimefungua mwaka vizuri. Video ya Ibra, ngoma inaitwa Nimpende. Video imefanywa kule ZANZIBAR na shemeji yangu hapa amekuwa ndo ametokea. Tunaita video vixen au video queen? Tunaita nani kirahisi rahisi? Hivi ipi neno sahihi na limekaa kiprofessional zaidi kati ya video vixen na video queen?
Video model.
Video model. Yaani kutoka nje ya mstari kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Kabisa.
Na mwaka umeufungua vizuri Happy.
Kwa sababu ya video vixen.
Umeufungua vizuri pia, naona hata new office mara kwanza kuja kufanya interview na wewe mwaka jana uko hapa, sasa hivi naona maendeleo zaidi yamezidi, umezidi kupiga hatua.
Jambo la kumshukuru Mungu kiukweli. Yaani hatua ndogo ya, lakini at least inaniweka kwenye nafasi kidogo
Okay. Inakupa moyo wa kufika sehemu fulani.
sana. Kwa hiyo nategemea nitapiga hatua zaidi na zaidi. Nitawaita of course. Yaani kwa siku nitawaita kabisa. Sasa nafungua ofisi rasmi. Kwa sasa hivi bado.
Sasa hivi bado.
Ya, bado nimepiga tu kihatua ila bado.
Yaani tunachokiona sisi sasa hivi bado.
Bado kabisa.
Okay. Ni mwaka jana ndo umeanza, maana mimi nimekuja kutembelea ofisini kwako mwaka jana, ofisi yako ya mwanzo. Na mwaka huu nimekuta upo kwenye ofisi nyingine. Labda pengine ulikuwa na background ya kuwa na ofisi before au ulianza rasmi kazi yako ya masuala ya makeup na nini mwaka jana?
Makeup mimi nilianza mwaka juzi. Mwaka juzi nilianzia kwenye, sio nikwambie, nyumbani. Nilikuwa nafanya kwenye mteja akinifuata, naenda na begi langu mgongoni, naenda kumfanyia. Nikanunua vitu taratibu taratibu, nikaviweka ndani. Chumba kimoja nilikitenga. Kwa hiyo wateja pale mtaani nilikuwa nawafanyia nyumbani. Mwaka jana ndo nikafungua Sinza Makaburini. Rasmi ulikonikuta.
Yes.
Nashukuru Mungu mwaka huu ndo nimehamia hapa.
Okay. Maendeleo unaonaje sasa? Unapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji, namaanisha hatua kwenye biashara unazionaje?
Kiukweli sio mbaya. Ya, sio sawa na bure. Yaani kila ninavyozidi kupiga hatua naona kuna sijui tuseme ni kuna improvement kidogo. Kwa hiyo nategemea mwakani nitapiga tena hatua zaidi na zaidi. Ya, pengine mwakani nikawa sehemu nzuri na mimi.
Okay. Umekuwa makeup artist wa tofauti sana kwa sababu naweza nikasema wengi wao wanatumia sana mastani na base kuwafanyia makeup mastar, pengine ile jina liende zaidi, lakini kwa kweli Happy, unafanya katika level ambayo kila mteja anaweza kuja kwako. Nataka kufahamu ni business strategy tu ambayo uko nayo hivyo au na wewe unakwepa ile nifanyie makeup nitakutagi.
Kiukweli nimejaribu kufanya na mastaa kama umefanikiwa kuona. Ila kiukweli mastaa wanasumbua sana. Alafu ni watu ambao ni wagumu kusapoti mtu kutoka moyoni. Yaani unaweza ukafanya kazi na star, akapenda picha, aposti na asikusapoti chochote, hajakulipa, hajakupa hata nauli. Hata yaani unaweza kumfuata location asikupe hata nauli, hata maji ya kunywa asikupe na asikutagi vile vile, aposti tu moja kwa moja. Yaani iende tu hivyo. Kwa hiyo ile inakatisha sana tamaa. Unajikuta unafanya kazi kubwa, unatumia nguvu nyingi, mwisho wa siku hupati sifa zako, hupati credits. Kwa hiyo mimi bana, mimi nimeona fanya kazi nzuri tu inatosha, haina haja ya kutumia sana mastaa kwa sababu hawana support kubwa, yani sijui nikwambie. Yaani
Unadhani ni kwa nini? Ni ubinafsi au ni nini?
sijui ila naona tu kama wana saizi imekuwa kama sijui ni fashion, kila makeup artist anataka kutumia mastaa. Kwa hiyo na wenyewe wanafika tu wanachoka. Utamtangazia kila mtu utaweza? Kwa hiyo tu inafika tu na wenyewe washatangaza sana, kina Lavia, kina Top Fair, kina, yani washafanya sana. Kwa hiyo inafika tu wameshachukulia ni kawaida, imekuwa tena sio kitu cha, yani ni kawaida. Kwa hiyo imefika tu watu wamezoea, kwa hiyo wameona tu ni kawaida. Sio kwamba nimekata tamaa, nitafanya nao, ila siwategemei sana. Yeah, mimi nafanya kazi sana na watu wa kawaida.
Unaona mastaa pia wamegawanyika. Najua makeup artist unaweza kwenda kufanya na msanii wa kiume, lakini zaidi zaidi wanaangalia mwanamke kwa sababu makeup zinakuwa nyingi sana.
Hivi changamoto kati ya kufanya kazi na star wa kike na wa kiume iko vipi, tofauti zake?
Bana, star wa kiume, mastaa, sijafanya kazi na mastaa wa kiume wengi. Nimefanya na Dullvani, HARMONIZE na Mr. Blue, BEKA FLAVOUR na
Usiseme BEKA FLAVOUR vipi bwana, baba watu baba.
of course ananilipaga professionally kabisa.
Serious?
Ya, tunaacha ubebi mama sijui nini pembeni.
Yaani pesa inatoka mfuko huu inaingia mfuko huu.
Kabisa, yani ananilipaga. Ya, yani na asiponilipa tunakubaliana, yani ananipromote vizuri sana, ni kama vile hatutoki nyumba moja. Kwa hiyo ni makubaliano. Kwa hiyo hata yeye namweka kwenye hilo kundi. Kiukweli wa kiume wanasupport sana. Yaani star wa kiume yani sijafanya kazi na star wa kiume afu akabadilika. Huwa wanasupport kutoka moyoni. Yaani nimefanya kazi na Mr. Blue, amenilipa na akanitagi, akanisapoti sana. Yaani namshukuru. Na nimefanya kazi na nani huyu HARMONIZE, kanitagi kama mlivyoona, sijui kama mmefanikiwa kuona kwenye picha za nje alizopost.
Yeah, tumeona.
Wamenitagi, yani nani tena nimefanya naye? Dullvani ndo kabisa ananitangaza. Yaani mastaa wa kiume wanasupport kiukweli. Wa kike wana changamoto.
Tunarudi pale pale, hata kwenye muziki tunaambiwa kwamba
Ya kwanza mpaka aje. Of course, yani mpaka aje mmesumbuana sana sana sana. Na unaweza ukafanya naye na zikatoka picha kali na asiposti au akiposti asikutaji. Yaani sijui ni anasahau, sijui ni. Kwa mastaa wa kike bana, na kwanza wengi hawalipi. Yaani
sio kwa sababu unakuwa umemtafuta labda naomba uje kufanya makeup.
yeah, mbona hata wa kiume ndo anatafuta mwenyewe, lakini unajua kuna ile mtu anaona tu anakupa hata kifuta jasho, inatia moyo. Of course ni sawa nataka kujitangaza, haimaanishi kwamba silipi bills sifanyeje. Unakuta mastaa wa kike hawa support kama hivyo, yani useme utapata wateja sana kupitia hii, hawa support, niamini mimi. Sijui kwa sababu sijafanya na wengine, ila wengi hawasupport.
Katikati hapa kulikuwa kuna mfululizo sana watu kufungua makeup studio, yani huyu anafungua makeup studio, huyu makeup studio. Hivi kutokana na demand imekuwa ni kubwa au biashara imekuwa, yani biashara imekuwa, of course biashara imekuwa sana, au imekuwa kuna urahisi wa kuifanya hii biashara, labda mtaji wake labda sio mkubwa, au kuna vitu fulani, kuna urahisi mkubwa pengine unapelekea labda kuongezeka kwa makeup studios nyingi.
Mimi nachoamini bwana, unajua binadamu tulivyo. Mtu akiona fulani amefanikiwa na makeup, vile tu umemsimulia, labda anaona yani umefika sehemu nzuri, anaona ni rahisi. Kwa kila mtu anataka kufanya kitu kirahisi, kitu ambacho sio kweli. Makeup sio rahisi. Yaani mimi nina ushahidi na marafiki zangu kama wangapi, nina ushahidi wamefungua makeup studio nzuri kabisa kali na wakafunga. Sio kwa sababu ya sijui, makeup sio rahisi kama, yani hamna biashara rahisi kama mtu anavyofikiria kwamba unaweza ukaanza from nowhere, ukaweka mahela yako milioni sijui ngapi huko alafu iti ikaenda yenyewe, hapana. Alafu ni vizuri mtu kuanzia chini. Kwa hiyo mtu mwingine anafanya kwa sababu tu nina hela, nimependa makeup studio ya Happy au ya sijui ya nani tuseme, ya Lavi pale, na mimi naweza kufanya, nina hela ambazo naweza nikazifanyia. Anasahau kwamba tofauti na kuwekeza bado kunataka matangazo, bado kunataka wewe mwenyewe unatakiwa ujue hiyo biashara ilivyo na uwe na passion na uipende kutoka moyoni. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanafungua fashion tu. Makeup zimekuwa nyingi. Of course makeup uhitaji nao umekuwa mkubwa yani sana. Kila siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuelewa kwamba makeup imekuwa yani ni na yenyewe ni biashara ya kueleweka, ya kuheshimika. Kwa hiyo uhitaji umekuwa mkubwa, lakini ni wengine wanafungua fashion tu. Mtu kaona tu fulani kafanya na yeye anafanya. Mwisho wa siku anaishia kufunga.
Hivi ni wakati gani sahihi wa mwanamke kupaka makeup?
Sana sana ukienda kwenye shughuli au unafanya photoshoot. Yani kikubwa kwenye shughuli. Kuna watu wanaenda hata kwenye outings zao wamepaka makeup, ila mimi kama mimi naona sana sana sehemu ambako kuna crowd ya watu ambao wengi wamepaka makeup, kwanza unakuwa huru zaidi. Ila watu wengine wanapenda kupaka hata wakiwa na shughuli zao za kawaida kazini na wapi wapi. Inategemea kila mtu ana sijui nikwambieje. Kama mimi napakaga nikienda kwenye shughuli tu au nafanya photoshoot au interview kama hivi, ila tofauti na hapo misele yangu ya kawaida sijui nje sipendelei sana.
Hakuna madhara labda ya kupaka paka sana makeup? Wanasema wengine wanakuambia sijui uso unazeeka, sio mara nini, kumekuwa kuna maneno maneno yako hivyo. Wewe kwa kweli ambaye upo unafanya hii biashara pia, hakuna madhara yoyote labda kupaka makeup mara kwa mara?
Bana, tusidanganyane, hamna kitu ambacho hakina madhara kilichotengenezwa na mzungu. Zote hizi ni kemikali. Makeup kama makeup kuna feki, alafu kuna za katikati, alafu kuna classic. Ukitumia zile classic alafu ukafuta kwa wakati, sio kwamba unalala nayo sana, unashinda nayo unafanyaje, hapana.
Ukawa ujua jinsi ya kuzifuta kwa wakati, ukajua jinsi ya yani sijui ukae, sio kwamba unashinda muda mrefu. Haziwezi kukuletea madhara. Usipake tu zile za fake kabisa, zile fake mtu mwingine mpaka unawashwa uso, unababuka, unaotwa na rashes. Kuna makeup nzuri classic, ndio maana bei zinatofautiana. Paka buza hata kwa 5,000, lakini ukija huku Sinza tunapaka 25,000, 35,000, zinatofautiana. Kila mtu anakununua. Kwa zile fake ndio unaweza kukuta unawashwa, unatoka mba, unafanyaje, yani mambo ni mengi. Ila hizi original kidogo zina sio nikwambia haziharibu sura sana. Ujue ufute tu vizuri na ufute kwa muda. Na huwa ukifuta makeup, watu ambao wanafanya makeup mimi nashauri, ukifuta makeup paka angalau mafuta baby care au mafuta yote ya mgando, uso usilale.
Okay.
Yeah.
Lazima upake mafuta hayo.
Sio wengine hawapaki, ila kwa usalama zaidi. Ukifuta makeup vizuri unapaka mafuta ya mgando, inasaidia sana kukeep ngozi yako.
Okay. Sawa. Naona mwaka huu 2021 Happy umeanza vizuri, naweza nikasema hivyo. Umejaribu kukumbushia kidogo ulipokuwepo. Nataka kufahamu umefanya project na Ibra, right? Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo uliplani kwamba ukifika make ZANZIBAR mara kwanza tuliona umefanya makeup kwa Angela nini kwenye video anajikosha, right? Nataka kufahamu sasa, kufanya video ya Ibra ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilikupeleka ZANZIBAR au ilitokea tu kwamba okay sawa sawa yapi umekuja lakini Ibra na video kwa nini usitokee hapo?
Kiukweli hatujapanga. Yaani kwanza mimi video vixen nilishawahi kusema sitafanya, sifanyi, yani sipendi. Ilitokea tu emergency. Nimetoka huko nilikotoka, of course nilienda kwa sababu ya kazi za makeup. Nimetoka huko nilikotoka na kuja kufanya video, kumfanyia modo makeup. Nikijua kuna modo. Of course modo alikuwepo, lakini Ibra hakumpenda. Yaani hakumuelewa. Ya modo alikuwa mweusi afa kwa mrefu sana kuliko yeye. Kwa hiyo pale ndio ilipotokea Konde akasema modo ni happy. Sasa mimi hapo sasa sielewi chochote, yani nimetoka nimekuja zangu huko, nimekuja kumfanyia video vixen makeup na kuja kuambiwa ni mimi. Kwanza niliona ni utani. Niliona ni utani nikakataa, nikafanyaje, lakini mwisho siku niliona hiyo tulikuwa tushachelewa, tumekaa sana ZANZIBAR, nimefika tu wiki 2
Nikaa kwa muda gani? Wiki mbili ZANZIBAR.
tunafanya kila siku videos na nini, of course yani kazi zilikuwa nyingi na nisingeweza kumwacha kwa sababu Konde aliniomba kwa heshima, singeweza kuondoka. Kwa hiyo bana nilishindwa kukataa. Mimi mwenyewe nilikuwa nishaona kabisa tu, nikikataa hapa nitaanza kazi ya kutafuta video vixen mwingine, tutazidi kuchelewa, bora tu nifanye. Tuende turudi nyumbani. Na video yenyewe kama ulivyoona haina mambo ya kuvaa sijui vichupi, vimini, haina sijui mambo ya kushikana shikana, ilikuwa ya kuigiza. Mimi saizi ni mwigizaji. Kwa hiyo sikuona shida yoyote kwa sababu
Hiyo ndio ilikuwa rahisi kwako kuamua kwamba okay fine, kama iko hivi naweza nikafanya sasa.
afu nyimbo yenyewe nilikuwa naipenda. Kwa hiyo sikuona sababu ya kukataa video, ilikuwa haina mambo ya kudhalilishana.
Unadhani kwamba video vixen wengi pengine watu wanaogopa kuingia katika fani ya video vixen kwa sababu ya hii ambayo umelisema hapa, labda kushikana shikana, sio kuvaa vinguo vifupi na nini na nini?
Wanaogopa.
Wapo wengine labda kama wewe wanaogopa kwamba sasa mbona hivi tena,
Kama mimi siogopi, ila sipendi. Sipendi kushikwa shikwa kwenye video na mimi najua, mimi naamini kwamba nina future baadaye. Mtoto wangu atakuja kuona vitu ninavyofanya, wazazi wangu wataona. Siwezi kwa kweli, sipendi na sitakuja kufanya, yani kushikwa shikwa kwenye video kwa nimevaa sijui vichupi chupi vinini. Kwanza siwezi kuwa comfortable, siwezi kuwa huru. Wamenitafuta baada ya video, wamenitafuta wasanii kama wangapi nilifanya nao video.
na ni wakubwa tu.
Of course nimekataa kwa sababu siwezi kuvaa vinguo wanavyotaka kuvaa, siwezi.
Je, wakitaka sasa waende katika namna ambavyo unataka sasa hivyo?
Kama ni ya kuigiza afu video ya yani sio nikwambieje, kama vile ya yenye heshima naweza kufanya tukikubaliana. Ila ya video za kama vile sijui anajikosha tuanze kuruka kucheza katika, siwezi. Nina aibu sana, siwezi. Ya less otherwise video zingine zote naweza. Yaani yenye heshima, yenye kuigiza tu, ya kuigiza naweza.
Okay. Umekutana na Ibra kwenye kamera sasa. Ibra ni mgeni unajua kwenye industry, ana miezi sijui 10 sijui 9 mpaka sasa hivi. Hakukuwa na ugumu sasa, maana ukiangalia mle Ibra hajatokea sana, ni mara chache alikuwepo, lakini kupata kile ambacho yeye anakitaka hakukuwa na ugumu.
Bwana, kwanza umesema tu Ibra nikajikuta nimecheka. Ibra bwana ni mcheshi sana, ni mtu ambaye ni rahisi sana kumzoea. Yaani kukutana naye saizi unamzoea, ni mcheshi kupita maelekezo.
Onekana mpole.
Oh, mimi mwenyewe nilikuwa najua mpole, mwehu. Ibra hapana. Yaani ni mcheshi sana, ni rahisi sana kumzoea. Mimi sijafanya, of course kuna shuti na Konde. Ibra yenyewe ameshuti mwenyewe asilimia kubwa. Kwa hiyo hakuna sehemu kwa mimi na yeye tulitakuwa tuwe wote.
Okay.
Kwa hiyo sijui kama kufanya naye kazi sijui, mimi sijafanya naye chochote. Hakuna ambacho ni hata tujashirikishana. Alikuwa pembeni kwa kama tu watazamaji wengine anashuhudia. Kwa hiyo ya kufanya kazi na Konde ndo alikuwa ananitisha tisha, mara nitakukata mguu kweli, mara hivi, yani anasababisha nimerudi naumwa.
Serious. Au changamoto ilikuwaje hapo kufanya kazi na HARMONIZE? Unajua HARMONIZE yeye alikuwa mlindani na ametokea, sawa, lakini pia ni bosi pia wa Ibra. So namaanisha kwamba lazima azingatie kwamba kazi ya msanii wangu itoke vizuri, na kama unavyojua sasa hivi muziki una ushindani mkubwa sana. Hawezi akamruhusu labda yepi ufanye tu kawaida. Unajua kuna ile kufanya kazi kawaida alafu na kufanya kazi katika kiwango kizuri. Changamoto kuna HARMONIZE ilikuwaje?
Bana Konde alinitisha sana. Konde alikuwa serious na ule udokta kiasi kwamba tungetaka kidogo angenikata mguu kweli. Basi alikuwa ananifanya natetemeka muda mwingine, haki ya Mungu wallahi, kama mtu angeangalia kwa makini. Nilikuwa natetemeka, yani natetemeka naona kabisa anakatwa mguu. Afu hospitali kuna tisha, mazingira ya hospitali.
Ulifanya hospitali kweli?
Ya, tulifanyia hospitali. Kama uliona kuna sehemu kama Konde alikovaa kidokta, kuna sina hospitali kule.
Yes.
Tumefanya hospitali masaa kama 4 tuko hospitali. 6 kwanza, sio 4, kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Tunahama mara ICU, mara kwenye ambulance, mara mambo ni ya kutisha tisha, yani nilikuwa naona mapicha picha, yani ya kwa ambulance zinatisha. Baridi ya huko ACU sijui, ICU sijui. Kiukweli nimerudi huku naumwa. Uoga plus vitisho vya Konde, yani behind the scenes sijui kama isha positive. Yani alikuwa anataka kunikata kabisa, yani Konde hana hata wasiara. Of course nimeenjoy kufanya nao kazi, ni watu ambao ni wacheshi, wana support, wana umoja, sio nisemeje. Yani nimeenjoy sana kufanya nao kazi.
Okay. Nataka kufahamu connection kati yako na HARMONIZE. We know that wewe upo unafanya kazi kivyako mwenyewe as a makeup artist. Ni wa muda mrefu pia, una mwaka sio wa pili unaenda kulinki na HARMONIZE ilikuwaje hapa? Kuhitaji kwanza kama makeup artist.
Kiukweli kwanza nilimtafutaga mwenyewe. Niliomba namba yake kwa rafiki yangu, nikamtafutaga mwenyewe, lakini alisoma tu hakunijibu. Baadaye kuja kuniambia kwa nini hakunijibu. Alikuwa anaogopa kwamba anaweza akakosana na BEKA. Na of course yeah, nilimuelewa kibinadamu.
Okay.
Lakini baadaye nadhani kazi ile Mungu tu alipanga hiyo ya kwangu. Akaja kuna designer anaitwa Jay Van. Jay ndo akaja alisema kwamba ana makeup artist wake na ana mtu wa kumvalishia accessories. Kwa hiyo wakani link up. Kwa hiyo kazi moja kwa moja tu ikawa ya kwangu. Yeah, kwa hiyo alinikwepa kwa njia hii, lakini kajikuta ilipangwa tu iwe ya kwangu.
Kwa hiyo mwenyewe tayari ulikuwa tayari na ile na hamu ya kufanya naye kazi na ulikuwa excited sana kufanya naye kazi pia.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anataka kufika mbali, atakataka kufanya kazi na HARMONIZE au Diamond au Alikiba, yani msanii yoyote mkubwa au nani, sidhani kama yupo. Wote tunatamani kufanya kazi na watu wakubwa kwa sababu tunajua watatufikisha mbali. Yaani kama HARMONIZE kanipost vile, kanitagi kidogo tu vile, ameniboost, ameniongezea watu wengi sana. Yaani watu walikuwa wananifollow kama wana akili nzuri. Kwa hiyo anaweza kulipe hela nyingi sijui nini, lakini akakupa watu wengi sana, wateja wengi. Kwa hiyo kiukweli sidhani kama kuna mtu atakuwa hataki kufanya kazi na watu kama hao. Ni ndoto ya kila mfanyabiashara anayeanza kama mimi.
Bana, nikasema hapi siku hizi amesema amechachuka.
Mimi sijacheka
Siku hizi umechachuka bana. Sababu unaona hata majibu jinsi ambavyo mashabiki wanakuwa attack sometimes kwenye page yako, nayo umekuwa unawapa za uso.
Usiende mbali. Mimi mashabiki wa kwangu mimi wa nini? Wa makeup wao.
Mtu anayekufollow maana yake ni anakushabikia wewe kwa kitu unachokifanya, anapenda unachokifanya. Mtu anayependa unachokifanya ni shabiki. Alafu tambua wewe unajua ni baby mama wa celebrity, so unasemaga ni pengine ni mashabiki wake wa baby daddy wako, naona kwa ni mashabiki wako.
Mashabiki labda kwa upande mimi, kwa upande wangu mimi naona ni marafiki. Sina chochote ambacho nimekifanya ambacho kinahitaji kuwa na mashabiki. Sijui kama kunacho. Labda mwaka huu nikianza kuonekana kwenye pazia, sasa ndo from there nitaanza kupata mashabiki, labda kama Yeah, Mungu akipenda. Ila huku nyuma bwana wale ni marafiki. Aba kama ni mashabiki, ni mashabiki wa BEKA wamenifollow. Sio wa kwangu. Sasa mimi watanishabikia nini? Sio kweli, labda na wateja.
Okay. Watu wanasema bwana, Happy, wasanii wengi wa kiume huwa hawataki wapenzi wao wajihusishe kabisa na chochote kwenye swala zima la entertainment, si ndio? Nataka kujifahamu kwako, haikuletei ugumu wa kazi zako ambazo unafanya? Mfano kama hivyo, umetoka wiki mbili huko ZANZIBAR na timu ya wasanii, na wasanii wanajuana wenyewe, hasa wasanii wa kiume. Ukiangalia bwana, mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Haikukuletei ugumu labda kwa BEKA labda sasa Happy inakuwaje?
Kiukweli. Sio mwana umenikuta hapa mwenyewe na mtoto wangu. Kiukweli of course BEKA hiyo swala mwanzo alinielewa vizuri sana. Yaani tangu mimi natafuta ile kazi namtafuta HARMONIZE, kila kitu nilikuwa namshirikisha. Yaani kuna siku nilikuwa natakiwa nirudi na kina Angela, lakini kazi zikaendelea kuwepo. HARMONIZE aliniomba, Happy, akina Angela wanaondoka lakini wewe tunaomba ubaki kwa sababu bado kuna video mbili hazijaisha, na nikamtumia mpaka screenshot. Akanikubalia vizuri tu. Lakini sijui ghafla tu nashangaa usiku from nowhere akanitumia message usiku saa 8. Ah bana, sijui ukirudi ushike maisha yako sijui na nini, mpaka leo sijui kitu gani kilikuwa kimetokea. Of course bana, mimi nilivyo. Mimi bwana siku hizi nilivyo, yani sifikiri mara mbili. Yani sitaki kuchosha kichwa changu. Nishachoka sana, nimeshalia sana, nishaumia sana, nishateseka sana. Kwa hivyo tu nimejiona mimi bana saa hizi sihitaji tena kuteseka, nataka niwe free. Kwa kaniambia, nikamwambia sawa. Asubuhi nikamtuma mtu. Asubuhi nilimuuliza, una uhakika na maamuzi yako? Akasema ndio. Basi nikamtuma mtu akachukua vitu vyangu, akanihamishia kwangu, yani kwa amani kabisa. Yani sikutaka hata kujua hata chanzo, kwa sababu kila kitu nimemshirikisha mwanzo mpaka mavideo tulivyokuwa tunalala tunafanyaje anajua. Kwa hiyo sidhani, unajua nikwambie kitu kimoja, BEKA ananiamini sana. Yaani mimi tangu nimeondoka, yani mpaka leo hata tukila asali akija hata na shehe na nani, sijawahi kumsaliti na siwezi, namuheshimu sana.
BEKA, unasikia hayo maneno ndugu yangu?
Lakini sijui akili zake zimemtuma kitu gani na sitaki kujua na mpaka kesho. Ila nimeridhika na maamuzi yake na sasa hivi niko single. Valentine Day na nikuta single na nimeridhika na enjoy.
Mbona kama vile kama uko unasubiri siku tu amue, yani unachukulia poa mtu ambaye umekuwa naye na mtoto, unajua.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa kidogo.
Kwa sababu kwa tetesi
Ndio vitu vinatugombanisha kila siku kila siku, na yeye ameshindwa kabisa kuvirekebisha.
kazi zako wewe,
Na mimi nikaitikia haraka haraka, hapana
vingine viko nyuma ya pazia.
sono ya nyumbani. Ndio kama mimi nikaitikia tu haraka haraka kwa sababu mwenyewe nilikuwa nimechoka kuongea naye, nimechoka kitu kidogo sana.
Kwa tetesi tu nikapewa bwana, Sadikika bwana BEKA aliwaka sana kwanza. Wewe unasema kwamba ulimwambia akakuelewa kwamba kufanya kazi na HARMONIZE, lakini imetajwa kwamba hii ilikuwa ni sababu, na yeye naona hapa umenithibitishia kwamba ni kweli kwamba HARMONIZE, yani hii project ambayo umeenda kuifanya ni sababu ambayo imepelekea nyinyi ku break up.
Inawezekana kwa sababu mimi mpaka leo sijui sababu kama nilivyokuambia. Mimi nimetumia tu message na nikaipokea tu, sijataka kujua sababu. Inawezekana ikawa sababu sijui kwenye kichwa chake kitu gani kilikuwa kinaendelea, lakini mimi nilikuwa namshirikisha hatua kwa hatua. Yaani kila kitu. Na nilikuwa najiamini asilimia zote, sijaenda kufanya kitu chochote kibaya. Nimeenda kufanya kazi kama kazi na Mungu ni shahidi, najua kitu hicho. Sijui pengine na marafiki zake na nini wamemshauri, mimi sijui kitu gani kimemkuta, sijui na sitaki kujua.
Umemshirikisha Amo kwenye hili? Maana yeye
Usiku ule ule alivyonitumia hiyo message nikamwambia hapo, umeona sasa mmenichelewesha, mmesababisha mpaka mimi nimeachika. Kesho naenda kuanza maisha moja. Hamo kiukweli hapo ndo nilipokuona kama Hamo ana utu, ana ubinadamu. Akajawahi kuwasiliana na BEKA. Aka text DM mimi hata hakuniambia kama anamtext. Kama nikaliwanga barua liko hivi. Kamuelewesha kila kitu na kaomba mpaka msamaha, kaeni kaniambia msamaha, lakini BEKA sijajua alikuja kunitumia message tayari ashamtumia BEKA. Akaniambia bana, ipi nimemtumia hii message atakuelewa naamini. He, nashangaa asubuhi ama ananiambia bwana wako amenijibu upumbavu sana. Sijajua.
Kamjibu ovyo Amo.
Yeah, yaani sijajua alimjibu nini. Ama tu asubuhi akaniambia bwana wako amenijibu upumbavu sana. Amenijibu, nikamwambia pengine ni hasira tu, asubuhi atakuwa sawa. Ndo asubuhi nikamtafuta, una uhakika na maamuzi yako? Akasema ndio. Basi.
Na mpaka sasa hivi hajakucheck tena.
Mambo tu kuhusu mtoto. Ila kuhusu sisi wenyewe tushachikiana sana, tushaachana sana, ishafika tu mpaka mwenyewe nishachoka.
Okay.
Tushasuluhisha sana.
Hii inakuwa ni second time eh? Mara ya kwanza ilikuwa hivi hivi.
Sasa hizo zingine tulikuwa hatusemi.
Unadhani kwamba hii inaweza kaa ni final kabisa?
Naomba kwa kweli hiyo final, maana mimi ndo nateseka. Yaani kila tunavyozinguana mimi ndo nateseka. Mimi ndo nahama na yeye kwake pale tunaishi wote. Kwa kila tunavyozinguana mimi ndo nateseka, kuhangaika kutafuta chumba, sijui kuhangaika kwa hama, kufanyaje, yani mimi ndo napata hasara. Kwa sasa hivi nimesema sirudi unless wazazi amepeleka mahari, amenioa kwa heshima, ndo nitarudi.
Unadhani kuna shida yoyote mtu kudate na celebrities hao?
Macelebrity wanasumbua, mimi sitaki kwa kweli tena. Wasanii tena bora BEKA. At least BEKA bana, BEKA ana heshima. Tofauti ukiachana na mambo mengine yote ya kibinadamu, ana heshima sana. Vitu vidogo vidogo sana ndo vinasababisha ila vitu. Ana heshima sana. Alafu huwezi kumweka kwenye kundi la wasanii. Wasanii wengine si maisha yao bwana, bangi, pombe, sigara, wanawake. Kwa kweli hapana. Bakari anajitahidi sana.
Okay.
Naomba nimsifie hiyo sekta, yani anajitahidi vitu vingi vya wanavyofanya wasanii. Pengine ndio maana hata anakuwa nyuma nyuma, anajitahidi kiukweli, ana heshima, alafu anajitahidi kujiepusha na vitu vishawishi vingi vingi vya.
Vipi kwako Happy? Unakaa muda gani ukishakutoka kwenye relationship? Unajipa interval gani labda baada ya muda gani unaweza shift kwenye pengine inaweza kumpa matumaini labda BEKA tukaona Happy bwana kaga muda mrefu, unajua hata mwaka unapita hivi kuingia kwenye mahusiano mapya. Kwako unachukua muda gani kuingia kwenye mahusiano mapya baada ya ku break up?
Mimi na BEKA hatujawahi kufikisha mwaka tuachane. Yaani watu wanazinguana imezidi sana, ilikuwa mwaka jana miezi 6. Na mimi miezi 6 hiyo yote nilikuwa sijawahi kuwa na relation. Niko tu. Na ya sasa hivi sijui itachukua muda gani. Mimi sasa hivi nikipata mtu sahihi tu nikaona kwamba hapa naweza sasa nika ujinga tu ni kwamba mimi bwana sitaki mahusiano ya kujaribu. Yaani vya kuanza leo tuchorane kesho kesho kutwa tumeachana, mimi sitaki. Kwa hiyo ndio maana inanichukua muda mrefu kumwamini mtu. Yaani sasa hivi nikipata mtu sasa hivi tukaaminiana, yani nikamwamini nikaona kabisa kwamba tunaweza tukafanya kitu. Mimi sitasubiri tena. Sitasubiri.
Huwezi kusubiri miezi 6 hiyo.
Sasa hizi sitaki, sitasubiri tena sasa hivi. Mungu tu labda asiniletee huyo mtu.
Okay. Umegusia gusia tu hapa masuala mazima ya Bongo Movie na nini na nini. Umeamua kuingia kwenye sanaa miguu yote.
Yeah. Kiukweli ni bosi wangu.
Nani amekushawishi? Sio kuna tena.
Bosi wangu anaitwa Azizi.
Okay.
Wa ndo mwenye pazia.
Okay.
Yeye. Mimi nilikuwa nimemtafuta sio kwa nia, kwa lengo la kuigiza. Nilimtafuta kwa lengo tofauti kabisa. Lakini akanishawishi, akaniambia nijaribu kuigiza. Na of course nimeigiza, nimejikuta nimependa. Yaani nimependa kwa, yaani sijui nikwambieje. Sasa hizi nimekuwa mwigizaji kutoka kwenye damu na Mungu akipenda nitakuwa naigiza sana sana.
Kwa sasa hivi kwenye tambala kama yote.
No, nimeanza na hiyo moja tu inaitwa Pazia. Inaruka tayari DSTV Maisha Magic Bongo. Mimi nimeingia season 2, kwa hiyo season 2 nadhani inaanza wiki ijayo. Yeah, kuanzia wiki ijayo inshallah watu waangalie Maisha Magic Bongo channel 30.
Muona Happy.
Ni ya saa 1:30, ya kuanzia saa 1:30 Jumatatu mpaka Jumatano. Ya tutaonana huko inshallah.
Ila kwenye uigizaji BEKA ali bless.
Hapa. Oh, yeah. Hajawahi kunizuia of course. Yaani hajawahi kunizuia kufanya kazi. Na namshukuru kwa hilo, ananisupportigi. Ila sidhani kama ni huwa mara zote anakubaliki kutoka moyoni. Sijui kwa nini huwa hanikatazi. Pengine kwa sababu hatujafunga ndoa, mimi nishamwambia. Kabla hatujafunga ndoa huwa bana, huwezi kunipangia kati hujanioa. Huwezi kunipangia ni sijui nisifanye kazi, nisitafute hela, nisifanyaje.
Tayari ndo mnajenga misingi ya familia, mna mtoto, yani nyinyi mna kitu ambacho kimeshaunganisha tayari.
Tumedumu miaka 8 ilikuwa tunatafuta. Hiyo miaka yote hujaweza kunioa, hujaweza kupeleka mahari. Unataka kunichunguza nini yani? Unataka kujua nini? Utumbo huko ndani au maini? Kwa hiyo kama muda wote huo hakuweza kupeleka mahari na kunioa, mimi sijui, sidhani kama, yani sijui kama,
Unaona ni kwa nini sasa? Miaka 8 mingi sana unajua.
sijui mpaka leo. Sijui, na maana ndio maana nimekubali sasa hivi alivyoniambia ni sijui nichukue vitu vyangu, nimekubali kelele sasa, maana mimi nishachoka. Tutaendelea kuishi mpaka lini hivyo jamani? Tunatenda dhambi.
Pole.
Maji mpaka tumepata na mtoto nje ya ndoa, tutafute na wapili tena nje ya ndoa. Kwa kweli ni dhambi. Sio kweli, sio.
Sasa umesema kwamba alikupigia simu, ukapigia simu mtu akaenda kuchukulia vitu vyako hata yeye mwenyewe hujaenda. Wewe una mtoto?
Mimi ndo nimemtuma mtu.
Umemtuma mtu. Right? Mna mtoto. Umeenda kuchukua vitu vyako. Yeye kama baba inakuwaje? Una shift, anafahamu labda pengine amewatafutia sehemu ya kukaa,
Of course hapa alikuwa anapajua. Kipindi nimekuja kupalipia tulikuwa tuko vizuri. Kwa alikuwa anapajua na alikuja kama mara mbili. Lakini kipindi na mimi hapa nimelipa kila kitu, nimefanya mwenyewe. Kusaidiwa na mzazi wangu labda. Kwa hiyo yeye sidhani kama anatakiwa ajue sijui.
No, ana mtoto lazima afahamu pia maendeleo mama na mtoto. Sawa mmeachana, lakini malezi ya mtoto ni pamoja na kujua sehemu ambayo anaishi mtoto wako.
Anajua yeah, anajua anapokaa. Na of course anatuletea vitu, hana shida. Tunashirikiana vizuri kulea mtoto.
Sawa.
Kwenye mtoto tuko sawa.
Okay. Sawa, haina shida, but kikubwa zaidi sisi tunachokiomba mrudi bwana. Miaka 8 mkiongeza mingine zaidi inaonekana mmebondi sana. Miaka 8 ni mingi sana unajua kwenye mahusiano hapi.
Bana wewe sasa hivi wewe cha kufanya, wewe niambie mimi nipate mume mwenye nia kutoka moyoni ya kuni. Mimi bwana mimi sipendi. Tangu tunaanza mahusiano alikuwa anajua kabisa. Yaani sikuwa pale kwa sababu ya kupoteza muda. Na yeye alinidanganya. Beba mimba alafu tutaenda kujitambulisha, tutafunga ndoa.
Au swala la dini ilikuwa shida hapa?
Mimi nilishabadilisha mpaka dini kwa ajili yake.
Hadi dini?
Nilishabadilisha, nilikuwa naitwa Anisa.
Anisa.
Sasa nimerudi kwenye dini yangu. We, mapenzi yanatesa, sio mchezo. Sema nimerudi kwa kweli.
Umerudi baada ya kuachana juzi kati hapa ndo umerudi rasmi au ulirudi baada ya kuachana kipindi kile miezi 6?
Mimi nilikuwa nimebadilisha dini lakini nilikuwa nimeweka nadhiri moyoni mwangu. Si nimebadilisha kwa sababu yake? Atakaponioa ndo nitaamua sasa serious nimfuate kweli kweli sasa. Maana mahusiano haya legelege ya kutoa posa tu muda wote yanavunjika kama hivyo alivyovunjika. Kaamua tu kanitumia message kama hivyo, yani mpaka sasa hivi hivi tunaishi. Kwa mahusiano serious ni yale ya ndoa. Yale ndo angenifanya kweli nibadilike kutoka moyoni nimfuate. Unless otherwise mimi moyoni mwangu nilikuwa najua bado mimi ni Mkristo.
No. Nyumbani ali bless kabisa fresh, badili dini.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako Happy, tumezungumza mengi, tunasubiri sasa ujio wa tamthilia hiyo ambayo imeonekana hiyo. Sawa. Tunaisubiri pia, lakini pia wish you a good luck, lakini pole pia kwa sababu Valentine unaenda kuisherehekea vibaya.
Hilo ndo kubwa. Hilo la pole, hilo ndo kubwa ndo uliloliacha.
Unaweza ukakuta kuna surprise pia inakuja, ushangaa siku ya Valentine inakuja inapaki gari moja kali hapo, afu unakwambia baby, this is your surprise, your gift kwa ajili ya Valentine.
Labda baba yangu atoke Marekani aje aniletee hilo gari.
Nashukuru sana kwa muda wako Happy.
Asante.